Kwamba ile ni kosa, na si vijana wote ambao hukubali. Kuna baadhi ya vijana ni wapotofu, kuna baadhi ya vijana hawasikii lugha, atakataa, atatoa ushahidi, ashazoea sampuli fulani, ashaharibiwa. Lakini wale vijana ambao kwamba watachukuliwa kwa njia nzuri, mara nyingi hukubali. Kwa hivyo usimrejeshee kijana makosa aliyofanya zamani. Basi baba, nimekosea, nisamee. Hapana, wewe mwaka jana ulifanya hivi, na hii leo ulifanya kadhaa, na hii leo mfumo kwanza ulifanya kadhaa. Hii ni kama jeraha la zamani limepoa, wenda kulikata tena, kulitonesha, kulirejesha upya. Waweza kumkumbusha kama ushahidi tu wa kumkumbusha, lakini si kuleta tena kesi za zamani ukazileta katika hali mpya. Hiyo itakuwa ni makosa kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, ni kwamba watoto wetu ni lazima tuwapende, tutangamane nao, tukae nao, tushirikiane katika malezi. Malezi ni sehemu zote, nyumba nzima ile yahusika katika nyumba. Kwanza, hakuna mtu mmoja ambaye aweza kujifakhiri. Wewe huwezi kusema kwamba nyumba hii mimi ndio nimeitengeza. Ni kama mti. Mti una shina, mti una mizizi, mti una matawi, una zitagaa, una na majani. Hakuna kimoja katika hiki ambacho kwamba kitasema mimi ni bora kuliko kingine. Zote zafanya kazi yake. Kwa hivyo wewe baba si bora, wewe ni msimamizi. Wewe ni sayyidul bait wa sayyidul qaumi khadimuhu. Bwana wa nyumbani ndiye boi wao, ndiye mtumishi wao. Kwa hivyo wewe ni mmoja tu katika ni udhu, ni memba katika ile nyumba na ni msimamizi, lakini sio kwamba mimi nimesema hivi, amri yangu ni kadhaa, kwa nini ipunde? Lazima mara nyingine utoe nafasi mwanao pia atoe amri, mwanao pia atoe fikra, mwanao pia atoe mawazo, mwanao pia aweze kujua kwamba hapa hii ni nyumba yangu na najifakhiri nayo. Kadhalika kuna makosa mengine ambayo kwamba tunayafanya. Makosa ni kwamba baba aweza kutoa amri yake alafu mama akawa uko dhidi na ile amri, ama baba akatoa amri, mama akasimama kuwatetea wanawe. Hayo ni makosa. Ni lazima lengo la baba na mama liwe mahali pamoja. Ikiwa mathalan baba ameona kwamba mama tatasarraf khata, aenda kimakosa, amuite kando ndani amueleze. Mama kadhalika akimwona kwamba baba hapa amepita ile mipaka inayotakikana, aitwe ndani kando aelezwe. Kadhalika pia isiwe baba akifanya, kijana amefanya makosa, baba amwambia hilo ni kosa, mama hasemi kwamba hilo ni kosa. Ni sharti wakubaliane, wakae pamoja, baba na mama waelewane, twataka nini kwa watoto wetu, ni mambo gani na mambo gani ambayo kwamba ni makosa watoto wetu kufanya, ni mambo gani na mambo gani ambayo kwamba ni sawa kwa watoto wetu kuyafanya, na mambo gani ambayo kwamba hayafai kuyafanya. Waelewane mpaka wajue mahali wanapokwenda, wawe na takhtit ya kujua namna ya kuwajenga hawa vijana zao. Ni sharti wajue wao wenyewe, sisi tumezaa watoto wawili ama watatu, watoto hawa tunataka wawe nani katika ulimwengu huu, tunataka wamathili nini katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, kama hatukukaa tukapanga ya kwamba hawa watoto wetu tunataka wawe nini, basi tutamalizika, tutabaki na kusema tu sisi tumekwisha, sisi tumevamiwa, watu wameteremka, mitaani tumeingiliwa, vijana wetu huharibika. Kama hatukukaa kupanga, tutabaki hivi hivi na tutazidi kumalizika. Nadhani sitachukua wakati zaidi. Maulana Al-Qadhi labda atakuwa na maneno machache hapa katika kufunga na kutuongezea. Nitakomea hapa inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie haya tuliyoyazungumza yaingie katika nyoyo zetu na azijalie nyoyo zetu ziweze kuongoza vijana zetu. Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma hdi shababana wa banatina, Allahumma ruddana wa ruddahum ila al-islam maraddan jamila, Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma hdina li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif 'anna sayyi'aha la yasrif 'anna sayyi'aha illa anta birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji, baada ya kusikiliza mufti wetu Ustadh Shaami Othman Shaami, kama tulivyotanguliza kabla muhadhara hujaanza, kwamba na moja kwa moja nafasi hii ni yake hivi sasa kuweza kutoa nasaha katika mwaka huu mpya tulio ndani yake, ili kuwe na nini, tuwe namna gani. Kwa hivyo tumwelekeni na tusikilizeni nasaha ambazo atakazotupa kadhi wetu mkuu. Fatafadhal mashkuran maajuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وقال أيضا: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال أيضا: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa kwangu kushiriki katika jumuiko hili la kheri ambalo leo limefika kikomo katika huu mwezi wa Muharram, na natamani kama ningekuwa kutoka mwanzo, kwa sababu naona hakika ni mihadhara yenye faida nyingi sana, lakini kwa sababu za kazi zetu wa kila mahali kutakikana. Lakini juu ya hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa leo ile siku ya kufunga nimeweza kuwa na nyinyi. Yangu yatakuwa ni machache. Nafikiri nyote mwajua ya kuwa hivi sasa kuna mipango ya baadhi ya wanawake katika nchi yetu hii kuleta sheria ya ndoa ambayo sheria hiyo itafuta sheria zote zile zilizoko na sheria nyinginezo ambazo zimefungamana na mambo ya ndoa. Na kwa bahati mbaya sheria hizo walizifanya pasi na kuwaingiza ulama wa Kiislamu, na vile vile hawakuwahusisha kisawasawa Waislamu, isipokuwa hivi baada ya kuwa zimetengezwa wameita baadhi ya watu ambao hawana ujuzi na sheria za Kiislamu, na baadhi yao wakazipitisha wakasema kuwa ziko sawa, na hali ni sheria ambazo zapingana moja kwa moja na sheria yetu. Turudi katika aya ambazo nimesoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kuwa wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, haikuwa kwa mwenye kuamini mwanamume wala kwa mwenye kuamini mwanamke pindi Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokata amri, wanapotoa amri juu ya jambo lolote, basi wawe na khiari katika jambo lile. Na akasema Mwenyezi Mungu, waman yasi llaha wa rasula, na yule atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika amepotea kupotea kuliko wazi kabisa. Na katika aya nyingine, fala wa rabbika la yu'minun, Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa Mola wako ya kuwa hawajiamini, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad kuwa ni hakimu katika yale wanayozozania. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasione uzito katika nyoyo zao, mimma qadaita, kwa yale ambayo utayahukumu. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kujisalimisha kikamilifu kwa ile amri. Si masala tu ya kukubali ile hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, bali pia mtu asione katika moyo wake ya kuwa nakubali tu kwa kuwa sina budi, lakini mimi naona si sawa hivi. Ukishaambia ukiwa na fikra kama hiyo, basi utakuwa Uislamu wako una kasoro, au waliyadhu billahi min dhalika, wewe waweza kutiwa katika kundi la makafiri au wanafiki, kwa sababu ya kuwa wewe ukubali ile sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sheria yetu haina makosa, kwa sababu sheria hii inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ameijalia inalingana na maumbile yetu aliyotuumbia. Ndio ile aya Aliyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Naam, dhalika ad-din al-qayyim. Jazakallah. Dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa hii dini ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea inalingana na maumbile yetu, na hakuna mwenye kubadilisha lile umbo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumbia. Hiyo ndiyo dini ambayo ni ya sawa iliyonyoka, lakini watu wengi hawajui kwa sababu ya ujinga wa dini yao katika Waislamu, na wale wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya kutojua dini ya haki. Japokuwa wale manabii waliokuja wote walikuja na dini hii ya haki, ikiwa ni Nabii Isa au Nabii